Na niliwaambia hii ni picha ya Mosiria. Mosiria na huyo msichana anaitwa Irene. Na nilikuwa nawaambia jana Mosiria asaidie huyu msichana. Eh? Jana wenye walikuja kwa live niliwaambia aje? Nilikuwa nawaambia huyu Mosiria anatake advantage ya huyu msichana. Huyu Mosiria kitu ilimpeleka pale ni venye aliona alikuwa amenyoa. Hmm? Venye aliona nyumba zinakaa, hakuna kitu Mosiria anasaidia huyu msichana, kwa sababu kama angetaka kumsaidia angeenda atafute huyu mwanaume mwenyewe ashike huyu mwanaume amlete ndani, ama asikie side of story ya huyu mwanaume anasema nini. Hmm? Kwa sababu saizi Mosiria ndio huyu ameonekana na huyu msichana. Eh? Mosiria ndio huyu ameonekana na huyu msichana. Jana walikuwa kwa kanisa ya Kanyari. Una get? Baada ya kanisa ya Kanyari wakaenda mahali walikuwa wamekaa tu mahali, wakaenda wakakula. Baada ya kukula wakatoka hivi ni nini, wakastukia wameenda kupeana munju, wameenda kukiss. Hmm? Na hapo ndo mtu aliwapiga picha tu hivi bila yeye kujua. Hmm? Ikaribia sana, ndio hiyo wakafuatana wakafuatana wakaingia mpaka kwa lodging. Hmm? Huyu ni Mosiria na huyu msichana anaitwa Irene Wanjiku, huyu Masai. Ni Irene Wanjiku ama ni Irene nani? Irene Sharon Wanjiku. Unaona? Hmm? Huyu alitekea advantage ya huyu msichana. So James Opondo saizi akiwa ndani, leo ndio ilifaa apelekwe kotini. Hmm? Lakini anaenda kuachiliwa kwa sababu gani? Bibi yake mwenyewe alikuja akaongea. Huyu ni bibi ya James Opondo pale hivyo unamuona. Hmm? Bibi ya Opondo ameenda akasema aje? Welcome guys to BIGY TV. Kama huja subscribe, make sure umepiga subscription pale, umelike na umecomment, maana mambo inazidi kuchemka, mambo inazidi kuharibika, na ndio maana unasikia Kenya kuhama ni bahati mbaya, mambo inatendekanga, mambo ya maajabu. Hmm? Huyu msichana hakuna mtu anamsaidia saizi. Kitu yenyewe huyu msichana anaweza saidika saizi ni atafute huyu James Opondo, James Opondo ama apologize, aamue kama ni kumlipa atamlipa kakitu ka compensation, lakini mambo ingine yote hao watu wanamtafuta hapa kumuhoji, hao watu wanatafuta kusikia side of story yake, hakuna kitu wanamsaidia, badala yake wanamtumia. Hmm? Nani angejua Mosiria atafanya kitu kama hiyo? Nani angejua Mosiria atafanya kitu kama hiyo? Huyu Mosiria kwani kazi yake ni ya mazingira ama kazi yake ni ya kuzingira? Hmm? Utashindwa ni nini hii jamani? Ni nini hii imefanyika? Badala asaidie huyu msichana, watu wengi walikuwa wanamtegemea, watu wengi walikuwa wanaangalia, wanaona at least huyu msichana Mosiria atasukuma amsaidie. Kumbe hakuna kitu huyu jamaa anasaidianga. Huyu jamaa ni content creator, huyu jamaa anatafuta tu views. Huyu jamaa inafaa tumweke kwa project na group ya mabloggers, tujuenge huyu jamaa ni bloggers. Unaona? Tujue ni bloggers. Hata zingine maybe sasa tukianza kuchunguza vizuri, tukituma huko Watchdog, utakuja upate ni stage manage. Maybe anapanga watu wanafanya kitu fulani. Kwa sababu gani? Mbona asaidie huyu msichana? Amempeleka jana kwa kanisa ya Pastor Kanyari, hakumtoa kwa gari, akamwambia weka hapa kwa gari. Hmm? Kaa hapa kwa gari. Sababu hata alijua Kanyari na yeye anataka kuidandia, na yeye hawezi kubali Kanyari adandie kabla yeye hajadandie, kwa sababu hata Kanyari si ati ni kusaidia, anasaidia huyu msichana. Hiyo naye usikie, si ati Kanyari naye ako willing kusaidia huyu msichana. Kanyari kitu aliona hapo ndo anaitaka. Simulisikia kwa process ya kutafuta bibi. So huyu msichana mwenyewe sasa ndo anaweza jisaidia. Kwa sababu gani? Saizi James Opande aliyekwa ndani. Hmm? Na hata alishikwa na nini na airport tu kwa sababu ya hiyo cases. Baada ya kushikwa huyu nani? Geoffrey Mosiria hakuenda pale kama the claimer mwenyewe ama sijui mtu anapush nini, anapush hiyo nini. Na ulisikia mpaka the lawyer ya nani ya James Opande akiambia msichana, wachana Mosiria. Mosiria anakutafuta wewe, Mosiria atakusaidia. Hmm? Mosiria atakusaidia. Huyu msichana hakusikia. Huyu msichana hakusikia. Eh? Ndio hiyo sasa saizi hata ndo ameaibishwa zaidi. Afadhali huyu alichungulia tu akaona. Huyu ameshakula. Mtu wa kuchungulia na kukula ni nani? Ama mtaniambia ati hiyo naye ni AI? Maana mimi pengine sijui kuangalia AI, mniambie kama ni AI ama ni ukweli. Huyu Geoffrey Mosiria amekula hii kitu. Eh? Guys, so Opande saizi ameachiliwa. Na kitu yenye imefanya aachiliwe ni kwa nini? Opande ameelezea vizuri. Hata yeye huyu msichana alimtoa nini yake, mjulusi akatoa hivi mbele ya watu akisema imelala, akitaka kuiamusha. Na hiyo hata sisi tuliona, tulishuhudia, ni ile tu hakuiweza kuirecord. Unaona? Huyu msichana alitoa nini yake. Hmm? Alafu another thing ikakuja ikasema aje? Wakasema hao wote walikuwa walevi. Unaona? James Opande alikuwa mlevi. Haya, huyu Irene naye alikuwa mlevi.
So hata hii kesi ni civil servant, hii si criminal case ati ataenda afungwe. Hii wataenda pale civil servant wasikizane, civil wasikize, waone ni nini ilifanyika na kuliendelea aje, na kesi itakuja ipatikane, huyu msichana alikuwa mlevi na Opande alikuwa mlevi, so walifanya vitu zilifanyika because ya pombe, because ya ulevi. Huyu jamaa hawezi pelekwa mahali, wacha niwaambie, Opande hawezi fungwa aende mahali popote. Hata tukiongea tuseme alifanya vibaya, hata tuseme alifanya hii, alifanya hii, haitaenda popote. Kwa sababu gani? Watasema wote ni walifanya kwa sababu ya msukumo ya ulevi, wakufanya kwa kutaka kwao, unaona? Na wataachiliwa, wataachiliwa. Wacha nikwambie, wataachiliwa. Huyu jamaa ataachiliwa aende huru, na huyu msichana akule huna hasara juu hakuna kitu atapata, unaona? So the best thing huyu msichana anaweza fanya saizi ni arudi chini, atake advantage yenye saizi at least mabloggers wamempush, tumempush, tumemuongelea, story yake imesikika. Huyu jamaa akafeel ashamed, huyu jamaa akaibika mpaka imefikia familia yake. Na ujue huyu jamaa kweli by then naye bado ni mshenzi. Kwa sababu gani? Huyu jamaa ni pumbavu, ako na msichana karibu rika, yani wamekosea tu mwaka mmoja, rika ya huyu msichana ambaye anaitwa Irene. What if huyu msichana wake naye afanyiwe vitu kama hizo, atafeel aje kama mzazi, eh? Atafeel aje? Kwa sababu ni mbaya, hata kama ni msukumo wa pombe, hata kama yeye mwenyewe anasema ati alikuwa na feel insecure na huyu msichana, sababu is the first time wamekutana, ye akafeel ni kama huyu msichana kuna kitu anampangia, kwa sababu ameulizwa aje, wewe kwa nini, what ulirekodi kwa nini? Akasema I record nini kwa my own purpose. Wakauliza yeye kwa polisi, hiyo purpose ilikuwa gani? Ni purpose gani hiyo yenye urekodi? Kwani ulitaka kuenda kunyonga na hiyo seconds video, eh? Hata hujaona kitu, umeona tu bahasha juu, ulitaka kwenda kumfanyia hizo maneno ukiwa huko majuu? Akasema hapana, yeye alifeel insecure na huyu msichana na that's why alistart recording. Kwa sababu gani? Aliona huyu msichana amekuja anakunywa pombe kama maji, unaona? So ni mtu pro, ni mtu anajua, yeye anaelewa hii maneno. And the second thing is the first time wana meet, hata yeye ile kuambia huyu msichana, kwa sababu aliulizwa na your wife alikuja wakati ulikuwa unaambia huyu msichana bibi yako amekuja. Kumbe huyu jamaa kuambia huyu msichana Irene Opande, kwa James Opande kuambia huyu msichana Irene bibi yangu anakuja, we ishia, enda kaa huko, ilikuwa uongo. Ni jamaa alikuwa anajaribu kujitoa kwa sababu alifeel insecure. Huyu mtu tujai juana, huyu mtu tujai onana, huyu mtu simujui vizuri, tumejuana tu kwa simu, tumekuwa tukicommunicate, but the first time we meet hana uruaru. Hana uruaru jamani, amenyoa bwana. Huyu jamaa, huyu msichana anapiga pombe kama maji bwana, anapiga maji pombe kama maji warm. Yaani anakata pombe, anakata pombe, anakata pombe na alewi, na ni mzinga makali na alewi. Haya, wakamuuliza stori za nini, za ile kitu yenye msichana anasema ati alipewa kasinizi. Akaambia huyu, akasema huyu msichana hata haitwi aletwe hapa jamani, sababu hata mimi alinipata nikitumia hiyo kitu, na ndio maana akaniuliza what is that are you using? Mimi nikamwambia hii ni ya ku drop the sugar level, hii ni ya kupunguza pombe, na ndo nikampatia kwa sababu ni mimi nilikuwa naitumia, nikamgawia yenye nilikuwa naye, na hata akaitoa pale yenyewe ikapimwa, akaona yenyewe hii si nini ya kulevya. Na hata hiyo video ikaresumiwa vizuri, wakaangalia wakaona huyu msichana wakati alikuwa anafunuliwa au kuwa ati hajiwezi, ati amelewa kabisa, they are just doing the joke. Na hata yeye anasema akifunua ya kwanza alikuwa ana expect ni amevaa kitu, sababu yeye alikuwa anamwambia teremsha hii nguo. So wakati anaenda kuivuta hivi akaona ai, kwani una kitu, na hii video ikakuwa isha record. Unaona, isha record, isha record na mtu, kitu ya hata inasemeka ai, kitu hata ikastua watu hapo, sababu huyu msichana alijua amerekodiwa. Una get point? Huyu msichana alijua amerekodiwa. Huyu msichana mwenyewe akaambia nani Jenerali James Opande kwamba mimi sikuachi, hata kama umepigia bibi yako ujua ni mimi na wewe. Mbona wakati alikuwa anakatalia hivyo yote, mbona hakusimama na msimamo saa hiyo aambie huyu jamaa hebu vuta hiyo video, kwa sababu huyu jamaa ukiangalia huyu James Opande, wacha niwaambie, upande side moja huyu James Opande alikuwa mtu msikifu, sababu wakati huyu James Opande alikuwa anajaribu kumfunua matiti, mnakumbuka hiyo hapo kwa hiyo clip, alikuwa huyu msichana akamwambia hapana, usitoe matiti yangu hii, na akawacha. So the same turn yenye alitumia kuambia huyu jamaa usitoe matiti yangu nje na akawacha, angemtumia hiyo turn aambie wewe, hebu vuta hizo video please, kwa heshima yako vuta hizo video umerecord, na angevuta. Angevuta ingefikia hapo, sababu hata James Opande mwenyewe ako innocent, hakuenda kupost hizo video. Mtu alipost hizo video ni bibi yake. Sababu James anaelezea alifika nyumbani akaanza kuelezea bibi yake story venye kulienda.
Bibi yake naye kwenda kwa simu yake, sababu obviously wanawake ni wale wale. Unaona? Wakati mzee amekaa huko nje miaka nyingi, akikuja lazima uende kwa simu, hata umelala na jamaa alifika amelewa, akaenda kwa simu akachunguza chunguza, akapitia pitia, akaperuzi peruzi, akachungulia chungulia, ndo akapatana na hiyo video. Na wakati alipatana na hiyo video akaangalia vizuri, hata bibi mwenyewe anaelezea, aliangalia vizuri akaona James Opande hakukuwa na interest na huyu msichana. Huyu msichana ndo alikuwa na interest na James Opande, na akaona hawa ndo baadhi ya watu wanataka kuharibu ndoa za wengine, na that's why yeye hata kuposti pale alijust to guess kupost. Ati alijaribu kuiposti Facebook ikakataa, akajaribu kuiposti TikTok ikakataa, akaiposti kwa Snapchat. Unaona? Aliona James Opande ako kwa Snapchat, ile group ya tabia mbaya. So huyu jamaa hata ni tabia zenye amezoea. Akaposti pale, bibi mwenyewe amekubali. Na yeye reason yake kupost, alipost ili akomeshe nani? Akomeshe huyu msichana na hiyo tabia na wengine kama tabia hizo. Unaona? Sababu James Opande amesema vizuri, yeye the reason enye ali record ni alifeel nini? Alifeel insecure na huyu msichana kwa reaction zake, tabia zake. Amekuja na majamaa pale kulewa, amekuja na ka group ya ma friends, na umeitwa mwenyewe, umetumiwa location ukaambiwa kuja ulevi. Yeye amekuja na majamaa, wamekunywa pesa zake 56,000 kwa madakika tu, 56,000 imeisha. Na sasa unaona hata yeye akaanza kujitenga, akaanza kukaa side yake, akaanza kujikalisha yeye mwenyewe kivyake, kuavoid huyu msichana. Anajaribu kumwambia bibi yangu anakuja ako pale, hata akaulizwa pale, "Do you sleep with this lady?" Baada ya kuona nini? Ya kuona mlima. Akasema hapana, mimi sikulala na yeye, mimi nilitoka hapo na nikaenda direct, nikaenda nyumbani. Unaona, nikaenda nyumbani. So huyu msichana yeye mwenyewe ndo amejiletea hii mambo yote. So atafute huyu jamaa amuapologize, huyu jamaa amuapologize, na kama atafeel kumpea kakitu atampea, sababu huyu msichana, wacha niwaambie, the only thing inamsumbua bwana ni njaa, na hata sijaiona Masai mwenye tabia kama hizi. Masai mwenye tabia kama hii. Si kila wakati tukue tunaingilia bolcha, si kila wakati tukue tunaangalia side moja of the story. We need to focus na side yote, sababu how comes wewe mtu unaenda kukutana mara ya kwanza unaenda ukiwa uchi? Are you mad? Wewe ni mjinga kiasi gani? Hata ufikiri mtu kama ni muuaji ama atakufanyia vitu gani? Mjua hiyo nana wewe umeenda tu hivyo. What if hata ungelewa ukanyagwe na watu wengine huko? Sio kumaanisha maybe ulikuwa umezoea. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Na kitu yenye inasumbua tu huyu msichana ni shida, ni mashida. Huyu msichana ni kama ako na mashida nyingi sana. Ni mtu anapitia problem nyingi. Ni mtu amesoma hana kazi. Alafu hata mimi kitu kingine inanichanganya. Huyu msichana na yeye ni gaidi kivyake. Sababu unasikia mara anasema ako shule. Alafu kidogo kidogo ati alikuwa ameahidiwa huyu jamaa akikuja atampeleka majuu. Atampeleka majuu. Waende wakae huko. So angeacha shule ama kungeenda aje? Hii tabia tu, hii tabia hii, na sorry to say this, hii tabia yake hii ya kuenda kwa kilabu bila uruarondo, alizaa mtoto mwenye hana baba. Unaona? Hiyo ndio ilimpelekea azae mtoto mwenye hajui baba yake. Mtoto wa 4 years saizi. So ana struggle to raise this huu mtoto mpaka anafanya biashara zenye zifai. Hii ni mashida tu na maproblem ndio inapelekea hapo, lakini tunamuelewa. Unaona? Tunamuelewa. But si tabia mzuri. Si tabia mzuri hata kidogo. Saizi kushaharibika, kushaharibika. Hata hiyo mambo anasema oh, alikuwa anataka kujinyonga, alikuwa anataka kujiua. Sasa hata ungejiua faida yake ni nini? Tushaona internet ina taking 2 weeks na isahau maneno. But wewe ungetoa maisha yako, mtoto yako abaki aje? So bad. Hatusemi nani amefanya kitu mzuri, James Opande amefanya kitu mbaya, sababu na yeye ako na mtoto wa mwanaume, ako na mtoto msichana. What if mtoto wake afanyiwe kitu kama hiyo? Hata bibi amekuja, bibi yake ameshangaa. Bibi ameshangaa, mwanaume mwenye ni bibi alishughulikia mpaka aende huko juu. Unajua hata James Opande si ati ni real doctor huko majuu. James Opande is just the caregiver doctor. Ana take care ya shosho fulani huko. Sasa kama hizi matabia anafanya hivi, kumaanisha ndo tabia anafanyanga huko na huyo shosho ama namna gani? Mbaya sana. Mbaya sana. Sababu huyu James Opande ni jamaa alikuwa anauza mtura. Akatoka mtura ikaanguka akaanza kuuza mahindi choma. Pale ndo bibi akafanya tu connection namna hii namna hii namna hii namna hii.
Bibi akafanya connection, akamlipia, akaenda akasoma soma vitu, akamlipia ile bibi kwao wako na kapesa kidogo, hata akauza kashamba fulani alikuwa amegawiwa kwao. Akalipia huyu mwanaume nini ya kwenda huko majuu. Unaona? Akaenda majuu. Wakati jamaa alienda majuu, akaanza kupata pesa, akaanza kujiita James Opande Jenerali. Yaani jenerali. Venye mwili ilikuja kuja watu wakaanza kumuitanga oh general general, akajiingisha jina jenerali. Unaona? So bibi hajaamini, bibi anashindwa, baba mzima uko na mtoto wa miaka 21, msichana rika ya huyu msichana, kweli ni aibu gani jamani? Hata kama ni pombe, pombe kwani pombe ni gani? Lakini Mosiria naye ametuangusha. Anyway guys, thank you so much manze for watching. Drop your comment pale comment section, ushauri msichana afanye nini? Apeleke huyu jamaa kotini, aamue aende wasameane, afanye nini, ama aendelee kutumiwa na bloggers, aendelee kuitwa interview akikuliwa, ama namna gani? Hiyo ni mbaya, sababu sahii unapata hata kwa WhatsApp zake na phone call zake tu watu wanakuja wakimwambia, "Hey, kuja tupatane, kuja tupatane, I will give you 50,000, I will give you 100,000, I will give you 20,000 for a shot," nini nini. Yani imeanza business na watu washachukulia ni business. This girl ako ready for anything, na which is bad, unaona, which is bad. So mshauri pale kwa comment section umwambie afanye nini, aende asikilize huyu jamaa, aende wakae chini waongee, waamue maneno yao, wa solve maneno yao, sababu wote walikuwa walevi. Hiyo ndio kitu real yenye iko. Hmm? Yeye alitoa mjulis ya James Opande akaishikashika. Hata James Opande anafaa mstaki. Hmm? Alitoa kwa watu kama kamelala kamejikunjana namna hii. Hmm? Unaona? Naye James Opande akaona kwa sababu umetoa mjulisi yangu na mimi wacha nikuchungulie. Tit for tat, a fair game. Unaona? Wote walikuwa walevi, wapatane wasameane. Anyway, thank you so much for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV. Mimi nawapenda sana and every day I pray for you manze. May God keep you safe. May God nini? May God akuprotect. Si ndio? Until the next time manze. See you. Goodbye. Peace.